Yes, mambo vipi? Freshi, karibu sana ChazBeda TV. Kipindi hapa ni mchakato jimboni ambapo unapata nafasi ya kufahamu mengi yanayohusu masuala ya uchaguzi wa mwaka huu. Na sasa hivi baada ya wajumbe ama wagombea kuchukua fomu za kuwania nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani, kinachoendelea sasa hivi ni vikao vya mchujo ili kupata wale watatu ambao watapelekwa kwa wajumbe kupigiwa kura na hatimaye kuwa viongozi kwa maana ya kuwa mbunge ama kuwa diwani. Sasa vikao vinaendelea na ngazi mbalimbali zimeshakamilisha, kwa maana ngazi ya kata wameshamaliza mchakato wao kupata wale ambao watawania nafasi ya udiwani. Ngazi ya wilaya tayari wameshakamilisha, ngazi ya mkoa hali kadhalika pia wamekwisha kukamilisha mchakato kwenye ngazi ya mkoa. Sasa hivi kinachoendelea sasa hivi ni ngazi ya taifa, kwa maana ya sekretariat ya taifa itakaa ama imeshakaa, imeanza toka siku ya Jumatatu tarehe 14 sekretariat ya taifa. Lakini pia kikao kikubwa kabisa cha maamuzi ya mwisho ni kamati kuu, kikao ambacho hiki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye anaenda kukaa na kuwa mwenyekiti wa hicho kikao, kikiwa na wajumbe vigogo kabisa wa chama na serikali akiwemo makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, akiwemo pia waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, spika wa bunge pia ni miongoni mwa wajumbe wa kikao hicho cha kamati kuu, kikao cha maamuzi mazito kabisa ya serikali na chama ama ya chama. Sasa nataka nikupe mchakato na kwendaje, kwa maana ya wale ambao upande wa ubunge ndio tunataka tuangalie hapo wabunge. Najua madiwani bado hawajatajwa kama ni kina nani ambao watawania udiwani katika wale watatu, bado imeendelea kuwa ni siri kabisa, siri kabisa. Wanasema watafanya hivyo mpaka siku ambapo watakamilisha mchakato wa kuwapata wabunge. Kwa hiyo wakishapata wabunge wale, chama kitawatoa au kitawatangaza pamoja na wale madiwani. Na katibu mwenezi wa CCM Taifa ametoka hadharani akasema kwamba kwa sasa hivi hakuna watu wawe wavumilivu, wasijali, hakuna aliyekatwa kwa sababu vikao bado vinaendelea, vikao vya mchujo bado vinaendelea, na kikao cha mwisho kabisa chenye maamuzi ni kikao cha kamati kuu. Kwa hiyo inawezekana mtu akakatwa kwenye ngazi ya wilaya, hata ngazi ya mkoa, lakini kule taifa jina lake likarudishwa. Ndio maana mwenezi anasema watu wavute subira, watu wawe wavumilivu, hakuna aliyekatwa. Sasa nataka nikuletee taarifa kuhusiana na mchakato umekuwaje katika ngazi za kamati ya siasa katika wilaya mbalimbali. Kamati za siasa katika ngazi katika wilaya mbalimbali, majimbo mbalimbali. Hawa hapa ni wale ambao tetesi zimewaweka hadharani kwamba hawa kwenye majimbo yao hawakufanikiwa kutoboa, wameliwa vichwa, hawajapendekezwa kwenye nafasi ya kuwania ubunge katika wale watatu. Wameliwa vichwa. Sasa si habari njema ya kufurahi, wenzetu wanahuzunika, lakini sasa ndio hali halisi kwamba wameliwa kichwa, hawajatoka katika wale watatu. Nikianza na jimbo la Arusha mjini, katika wale watatu ambao wamependekezwa, ni habari ambayo sio njema sana, sio nzuri sana kwa anayetetea nafasi yake, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Mheshimiwa Gambo, Mrisho Mashaka Gambo, mheshimiwa huyu ambaye ni mbunge wa Arusha mjini, jina lake halikufanikiwa kupenya katika wajumbe wa kamati ya siasa. Wajumbe wa kamati ya siasa hawakupendekeza jina la Mheshimiwa Gambo kuwa miongoni mwa wale watatu ambao watawania nafasi ya ubunge. Hizi ni za kunyapia nyapia, hizi tumezipata hizi za ndani kabisa kwenye vikao mbalimbali hivi vya kamati za siasa. Mheshimiwa Gambo wamekula kichwa, hawajampendekeza. Huyu ni mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini. Sasa wako wengine hapa ambao kwa kweli imekuwa ni bahati mbaya kwao kwa mujibu wa kamati za siasa za wilaya. Mwingine ni Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge mmoja machachari kabisa, ambapo hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara katika jimbo hilo la Kisesa na akasema kwamba wakati Mheshimiwa Mpina anauliza swali kuhusu mambo ya maendeleo kwenye jimbo lake na kadhalika, Mheshimiwa kidogo Rais kwenye majibu yake akasema mheshimiwa huyu jamani, huyu sio mbunge wa jimbo, huyu ni mbunge wa kitaifa, hebu niachieni huyu. Sasa huyu naye kwa kweli jina lake halikupitishwa Na wabunge wa kamati ya siasa katika zile nafasi tatu. Taarifa za kunyapia nyapia za ndani zinasema Mheshimiwa Luhaga Mpina jina lake nalo halikupitishwa, pengine tusubirie vikao vya kamati kuu. Mwingine ambaye jina lake na lenyewe imekuwa bahati mbaya halikufanikiwa ni pamoja na mbunge mwingine machachari kabisa huyo anaitwa Christopher Ole Sendeka. Christopher Ole Sendeka naye wajumbe wa kamati ya siasa wamekula kichwa, jina lake halikupitishwa miongoni mwa wale watatu. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka huyu ni mbunge wa jimbo la Simanjiro, Simanjiro mkoani Manyara. Wajumbe wa kamati ya siasa wilaya wamekula kichwa, hizi ni tetesi za ndani kabisa za kwenye vikao hivyo. Lakini Mheshimiwa Nape Nnauye, mmoja kati ya wabunge machachari kabisa huyu, ambaye pia ameshawahi kuwa katibu mwenezi wa CCM taifa, pia amewahi kuwa waziri katika wizara mbalimbali na hivi punde tu, lakini naye pia huyu kwa kweli jina lake linasemekana wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Hizi ni tetesi za ndani kabisa. Lakini William Lukuvi, mmoja kati ya mawaziri wa muda mrefu, wabunge wa kongwe kabisa huyu, imekuwa na yenyewe wajumbe hawajamuelewa katika wale watatu, na yenyewe inasemekana imekuwa no. Mwingine ni mheshimiwa hapa Siha, wilaya ya Siha hapa mkoani Kilimanjaro, jirani kabisa na Arusha, ni mheshimiwa Dr. Godwin Mollel. Dr. Godwin Mollel, naibu waziri wa afya huyu, wajumbe hawajampendekeza katika miongoni mwa wale watatu Dr. Godwin Mollel katika kamati ya siasa ya wilaya. Naam, tunaendelea kuangazia wajumbe ambao viongozi ambao watiania ambao kwa kweli hawakufanikiwa kupenya katika kamati za siasa za wilaya. Ukiachilia mbali huyo naibu waziri wa afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel ambaye pia wajumbe wamepita naye. Mwingine ni Mheshimiwa Job Ndugai, waziri huyu ni Mheshimiwa spika mstaafu huyu Job Ndugai, mmoja kati ya viongozi waandamizi kabisa wa serikali muda mrefu, lakini pia wajumbe wamepita naye kwenye kamati ile ya siasa katika yale majina matatu ya imekuwa sio bahati. Lakini mwingine ni Paulina Gekul, Mheshimiwa Paulina Gekul, Mheshimiwa huyu Paulina Gekul Babati mjini pale, wajumbe wamesema wamepita naye kwenye kamati ya siasa ya wilaya. Na michakato hii inaendelea kama alivyosema mwenezi, tusubirie kamati kuu itatoa maamuzi ya mwisho, lakini katika hatua za awali kabisa kamati za siasa za wilaya hali imekuwa ni hiyo. Sasa tutasubiri huko mbele kamati kuu itasemaje, lakini hivi ndivyo ilivyo. Lakini mheshimiwa mmoja kati ya viongozi waandamizi kabisa ambaye yeye baba yake mwenyewe alikuwa kiongozi mwandamizi kabisa, amezaliwa katika nafasi kwenye sehemu ya uongozi, namzungumzia Mheshimiwa January Makamba. Mheshimiwa January Yusuf Makamba huyu ambaye ni kiongozi kwa kweli mwandamizi, amewahi kuwa waziri katika wizara mbalimbali. Mheshimiwa mbunge wa Bumbuli huyu, wajumbe wamepita naye, hawakumpendekeza kamati ya siasa ya wilaya. Tetesi hizi nasema namna hiyo. Lakini mwingine kuna mmoja pia ambaye kwa kweli watu amesemwa semwa sana huyu kwamba kwenye mitandao na nini kwamba huyu vipi jamani, mbona imekuwa tena namna hii? Ni huyu ni mpwa wa mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, mpwa wake huyu Furaha Dominic pale Kawe. Huyu ni mpwa wa mheshimiwa hayati Rais Magufuli, naye huyu wajumbe hawajampendekeza maskini, hawajampendekeza katika wale watatu, wamekula kichwa cha Furaha Dominic, mpwa wa Magufuli. Huyu Furaha Dominic katika uchaguzi uliopita wa 2020 ndiye alishika nafasi ya kwanza kwenye kura za maoni, lakini hata hivyo jina lake halikuteuliwa, badala yake aliteuliwa askofu mchungaji Gwajima, Josephat Gwajima ndiye aliyependekezwa kugombea ubunge na akawa mbunge, lakini huyu aliyeshika nafasi ya kwanza Furaha Dominic hakupendekezwa. This time around amefanikiwa, lakini wajumbe amefanikiwa kuingia katika zile amegombea, niseme amegombea, lakini wajumbe wamesema hapana, kwenye zile tatu bora, wewe subiri, hawajampendekeza. Huyu ni mpwa wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais mstaafu, rais huyu wa awamu ya tano.
Ni hayati huyu. Lakini mwingine ni mmoja kati ya viongozi machachari kabisa ambaye alikuwa Chadema machachari kabisa, lakini akahamia CCM. Huyu ni mchungaji Peter Msigwa. Mchungaji Peter Msigwa baada ya kuhamia CCM amekuwa akipita na mwenezi na katibu mkuu kwenye mikutano mbalimbali akielezea kuhusiana na ubora na uimara wa Chama cha Mapinduzi, huku akielezea maovu mbalimbali ya kule alikokuwepo kule Chadema, lakini naye akigombea ubunge pale jimbo la Iringa. Alishakuwa mbunge katika jimbo la Iringa pale mjini na ameenda kuonia tena nafasi hiyo, lakini wajumbe wakasema a hatukuelewi. Katika zile tatu bora ambazo wamependekeza mchungaji Peter Msigwa, wajumbe wamepita naye, wajumbe hawajampendekeza katika wale watatu, mchungaji Peter Msigwa. Mwingine ambaye kwa kweli wajumbe hawajampendekeza katika wale wagombea kwenye zile tatu bora, hizi ni kamati za siasa za wilaya. Mwingine ni Mwita Waitara. Mwita Waitara, moja kati ya wabunge machachari pia, ambaye hivi karibuni alikuwa akiongea ongea sana kwamba kwenye jimbo lake kuna vurugu za hapa na pale, kuna watu wanapita pita na nini. Mwita Waitara kwa kweli katika ile tatu bora, mbunge wa Tarime huyu katika ile tatu bora wajumbe wamesema hapana, hawajampendekeza, wamepita naye Mheshimiwa Mwita Waitara. Hawa ni baadhi ya wajumbe viongozi waandamizi kabisa wa bunge, lakini pia kunaye katika jimbo la Arumeru Magharibi yuko Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu Mollel. Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu Mollel, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi, wajumbe naye wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, wajumbe ambao hawa ni wajumbe ambao mara nyingi wanakuwa pamoja kwa sababu mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa. Sasa wajumbe hawa wa kamati za siasa hizi, wale wabunge wanawafahamu ni wajumbe wenzao. Mheshimiwa Noah Lembrice Saputu Mollel, wajumbe wa kamati ya siasa wilaya, kwa mujibu wa nyepesi za kunyapia nyapia ambazo ziko zimeenea kila kona, ni kwamba hawajampendekeza, wamekula kichwa, kichwa kimeliwa. Mwingine ambaye ameliwa kichwa kwenye mapendekezo haya ya kamati za siasa ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la jirani na Arumeru Magharibi, hapa ni Arumeru Mashariki. Huyu si mwingine bali ni Mheshimiwa Dr. John Pallangyo. Dr. John Pallangyo, wajumbe wamekula kichwa, hawajampendekeza. Anyway, listi ni refu, lakini hii ni baadhi, na nikwambie tu vikao vinaendelea kama alivyosema katibu mkuu, katibu mwenezi wa CCM Taifa CPA Amos Makalla. Hizi mapendekezo za kamati za siasa wilaya, sijui mkoa, hakuna tatizo. Kamati kuu ndio itakuja na majibu ya mwisho. Kamati kuu ambayo vikao vimeshaanza toka jana. Jana vimeanza vikao vya secretariat tarehe 13, inaendelea tarehe 14, 15, 16, yaani wiki yote hii mpaka tarehe 20, tarehe 19. Kamati kuu itafanya maamuzi na haijalishi, inawezekana mtu ameliwa kichwa kwenye kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, lakini kule juu akasema, kamati kuu ikasema hapana, huyu arudishwe. Kwa hiyo kamati kuu ndio maana wamesema kupitia kwa mwenezi wa taifa CPA Amos Makalla, bado mchakato unaendelea na mpaka sasa hakuna ambaye ameenguliwa au ameliwa kichwa au amepenya. Tusubiri vikao vya mwisho vitafanya maamuzi. Anyway, vikao vinaendelea. Mimi sina la ziada mchakato jimboni. Mimi ni ChazBeda TV. Bye bye.